Bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Na leo of course, recap leo tunaifanya kwa njia voice kwa sababu ya mazingira magumu ambayo ya ofisi, niko mbali na ofisi kidogo, so nimeona mashabiki na wafuatiliaji wa Recap na Mando bila kuwaacha hivi, tujaribu kuzungumza kidogo kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava na baadhi ya matukio ambayo yanatokea kwenye muziki wa Bongo Flava hasa weekend hii, kwa sababu Ijumaa tulifanya kipindi. Weekend hii vitu vingi vimetokea na sio vibaya tukazungumza kama wadau kwenye kipindi chetu pendwa cha Recap na Mando. Leo mnivumilie na mniwe radhi kidogo, tunafanya kwa njia ya sauti kwa sababu ya changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Na of course leo na story kadhaa za Recap na Mando, na moja ya story ambayo ninayo leo ni ngoma mpya ya Harmonize, Najua Mchumba Unaningoja, ya Singeli ambayo kaiachia jana juzi.
Kalanchi umekula saa moja.
Ukizungumzia ngoma hiyo, of course kwangu mimi na ni moja ya ngoma kali, ngoma kali ya Singeli. Ati kwa sababu Harmonize sio msanii wa Singeli typical. Unapozungumzia Najua Mchumba Unaningoja, lazima tuzungumzie kama ni miongoni mwa ngoma kali kwa sababu imefanywa na msanii ambaye sio wa Singeli, licha ya kuwa siku za nyuma aliwahi kutoa ngoma ya Singeli. Of course sio kwamba zilifanya vibaya, zilifanya vizuri, ila hazikuwa kubwa kihivyo. Hii ngoma ni kali, lakini pia itahitaji ukubwa wake utahitajika na promo ya msanii husika. Kwa hiyo kwanza kabisa tu admit kwamba ngoma ya Harmonize Najua Mchumba Unaningoja ni ngoma kali ya Singeli. Kwa sababu gani nasema ngoma kali? Mimi huwa siangalii beat kwa sababu mabiti mengi ya Singeli ni kama mapiano, yana mfanano fulani. Cha kuangalia ni melody ya msanii, lakini pia ya pili uandishi wa msanii husika. Ukiangalia melody ya msanii ya Harmonize ni melody ya kitofauti ambayo hatujawahi kuisikia kwenye Singeli kwa muda mrefu. Sio kwa muda mrefu, hatujawahi kuisikia, iko tofauti kidogo. Lakini pia ukisikiliza maandishi au uandishi wa Harmonize, sio kwamba hakuna msanii wa Singeli ambaye ameshawahi kufanya uandishi mkubwa. Wasanii wengi wa Singeli wanaandika sana na wanafanya uandishi mkubwa sana. Na mara nyingi wasanii wanafanya uandishi mkubwa huwa wana uwezo wa kuwasilisha zaidi ya topic mbili kwenye wimbo moja au topic zaidi ya mbili kwenye wimbo moja. Ukiangalia wimbo wa Najua Unaningoja, kwa mfano ukiangalia hata Singeli ya Alikiba ya Ubuyu, ni Singeli ambayo ina maudhui mazuri kabisa na imewasilisha ujumbe, na hiki nitakizungumza kuhusu Ubuyu na hiyo ya Harmonize. So Harmonize ameweza kujikita kwenye ujumbe mmoja ambaye anampigia mpenzi wake, anampa situation ilivyo barabarani baada ya kuchelewa. Amechelewa barabarani, kuna foleni, anamwelezea situation halisi ilivyo ya barabara. Mchumba, kuna foleni, ni ngoje, lakini kama una vocha una hela vizuri, weka vocha kubwa ili tuendelee kuongea na nini. Ni kama ngoma fulani hivi ya Stara Thomas ya zamani na AT, Najua Mpenzi Unaningoja. Ni kama ngoma fulani ya AT pamoja na Stara Thomas, lakini Harmonize amefanya kwa mithili ya Singeli. Na pia ngoma ya Malo alishaye kuifanya, ni kama Harmonize amechukua idea kama kasample melody fulani, maneno na mtiririko wa story. Hajachukua melody, amechukua mtiririko wa story wa ngoma ya Stara Thomas na AT, lakini pia ameunganisha na mtiririko wa story ya Malo, ngoma ya Malo, akatengeneza ngoma yake moja inaitwa Mchumba Unaningoja, ambayo story yake inasimulia vizuri na amelenga target yake ni kwa watu ambao wako kwenye mahusiano na wanachelewa kufika majumbani, aidha kwa foleni. Kwa hiyo unampigia mpenzi wako anakusubiri kwa hamu, unajaribu kumelewesha, mama, niko kwenye foleni, kuna foleni kubwa sana, kama una hela ongeza vocha tuendelee kuongea na nini na nini na stuff. So ukiangalia ngoma ya Harmonize imejikita kwenye story vizuri kabisa, story yake ni kali. Even unajua kwenye nyimbo kuna mtu anaweza akavutiwa na melody ya nyimbo, kuna mtu anavutiwa na beat ya nyimbo, kuna mtu anavutiwa na mashairi ya nyimbo. Kwa hiyo nyimbo kuwa kubwa au kupendwa, kuna sehemu nyingi sana inavutia watu. Mashairi yake, maudhui kama hii ya Harmonize, Najua Mchumba Unaningoja, ya ukubwa kabisa, sio ya Uswahili, ni Mashairi ambayo kila mtu anaweza akayatumia, lakini mwingine beats anaweza akavutiwa na beats ya wimbo wake, mwingine anaweza akavutiwa na melody, asijue msanii kaimba nini. Kwa mfano mtu ambaye hajui lugha, mfano Watanzania wengi wanapenda ngoma ya Despacito, lakini wengi hawajui Despacito inamaanisha nini, lakini watu wamependa. Au ngoma za mapiano, wengi hawajui maudhui ya mapiano ni nini, but watu wanapenda beats, wanapenda na melody bila kuangalia hata mashairi anasema nini. Kwa hiyo wimbo kuvutia, kuna engo nyingi sana za kufanya wimbo uwe mkubwa na upendwa na watu wengi. Ndio maana wasanii wengi wanajikita kwenye uandishi bora, mwingine ana invest kwenye beats, mwingine ana invest kwenye melody, halafu anaifanyia promo. So hiki ndio kitu ambacho naweza nikasema kwenye Harmonize. Wimbo sio kwamba ni mkubwa sana, ile wimbo ni mkali. Sio kwamba ni hit song sana, ile wimbo ni mkali. Wimbo utakuwa ni hit song endapo msanii husika atawekeza kwenye promo. Na huo ni ugonjwa wa msanii wa Harmonize. Ugonjwa wa Harmonize ni kushindwa kuzipa time nyimbo zake, ni kushindwa kuwekeza kwenye promo. Ukiangalia ndani ya kama mwezi mmoja, Harmonize amehusika katika nyimbo tatu ndani ya mwezi mmoja, tena inawezekana mwezi usifike. Ndani ya wiki tatu Harmonize kahusika katika nyimbo tatu. Nyimbo ya kwanza ni Best Couple ambayo yuko na Rude Boy, yule pacha wa P Square. Nyimbo ya pili ni nyimbo na Meja Kunta, Jina. Nyimbo ya tatu ni hii ya kwake. Na zote kwa mfano ya Meja Kunta imepishana siku tu, siku kadhaa, siku mbili, siku tatu, Harmonize kaachia ngoma nyingine. Lakini ukiangalia Best Couple imepikana kama wiki mbili tu. So ukiangalia moja ya ugonjwa wa Harmonize, hawezi kuwekeza kwenye promo na hazipi gap nyimbo zake. Nyimbo haiwezi kufanya vizuri kama hujaipa nafasi, kwa sababu kila msanii ana fan base yake. Na wimbo kupendwa hauwezi kupendwa ndani ya siku moja. Kuna watu wengine wanaweza wakasikia nyimbo kwa mara ya kwanza, itamchukua wiki nzima ndio aielewe nyimbo yako. Kwa mfano, zamani nyimbo za msanii kama ALIKIBA zilikuwa zinavuma baada ya miezi miwili mitatu ndio ngoma zinakuwa kubwa, na alikuwa anazipa nafasi, kwa sababu mtu akimtafuta ALIKIBA atajua na wimbo wa mwisho ni upi, atausikiliza, ataurudia, mwisho wa siku anaanza kuelewa taratibu. Ugonjwa wa Harmonize au tatizo la Harmonize, hawezi kuzipa nafasi nyimbo zake. Mtu anaendelea kusikiliza Best Couple, mara anasikia Harmonize kaachia nyimbo nyingine. Hiyo ni fan base yake, inaitwa Jina na Meja Kunta. Hajamalizana na Meja Kunta, anaachia ngoma nyingine inaitwa Mchumba Unaningoja. Sasa kwa mashabiki wa Harmonize, kwa fan base ya Harmonize, itashindwa kuzielewa nyimbo zake kwa haraka, kwa sababu unawapa mzigo mashabiki ya kufuatilia nyimbo zako. Asikilize ngoma ya kwanza, asikilize ngoma ya pili, asikilize ngoma ya tatu, halafu zote azielewe na aseme azikubali. Kwa ndio maana wasanii wanashauriwa wekeza kwenye promo, kwa sababu the kadri unavyowekeza kwenye promo, unavyopiga kelele, baadhi ya watu ambao hawakuielewa ngoma yako kwa muda fulani, anaanza kuelewa ngoma yako taratibu. The more unavyowekeza kwenye promo, the more unavyomshawishi shabiki kufuatilia wimbo wako. Na ndio maana tunasema wasanii wote wakubwa wanawekeza kwenye promo. Na ndio maana ukiangalia hata wasanii wote wakubwa wakiachia project kubwa au wakiachia EP au wakiachia album, huwa wanaandaa tour ya kuzungumza baadhi ya majiji au wanafanya media tour kubwa. Kwa nini wanafanya media tour? Ni kumshawishi yule shabiki ambaye bado hajaipa sikio ngoma yako, kumfanyia mazoea aisikilize zaidi ngoma yako maradufu. Na moja ya ugonjwa wa Harmonize, ataposti clip siku ya kwanza, siku ya pili, clip za mashabiki. Mind you, level ya msanii kama Harmonize ameshavuka kwenye level ya kuwafanyia mashabiki challenge kwa kuposti clip wanazoimba TikTok, wapi Instagram, anariposti Insta story. Sio level yake, ni vitu ambavyo kwa Harmonize level yake sio level ya kufanya promo. Harmonize anatakiwa kufanya promo, kuandaa project, either tour, media tour au tour ya kufanya shows kwenye clubs au kuzunguka baadhi ya miji au kutoka nje ya Tanzania. Na hiyo inategemeana na soko lako unalenga wapi. Kama soko lako ni la loko, basi unatakiwa kuzunguka kwenye clubs kwenye baadhi ya miji. Kama soko lako la kimataifa umelenga target ni soko la kimataifa, maana yake lazima ufanye promo kwenye baadhi ya majiji au miji au nchi kadhaa ili kwenda kutafuta soko lako na kuwafanya wauelewe wimbo wako. So kitu ambacho mimi nashauri kwa Harmonize, zipe nafasi ngoma zako. Ngoma zako ni nzuri, sio kwamba ni mbaya, na ngoma zako haziwezi kufanya vizuri kwa sababu huzipi gepu ya kufanya promo, ya kuwafanya mashabiki waendelee kushawishika Kufuatilia ngoma yako waone ni nzuri au mbaya. Tatizo la Harmonize, hauzipi gepu nyimbo zako, halafu hufanyi promo. Basi hata kama uzipi gepu, basi ungekuwa na uwezo wa kufanya promo hata ya tour. Haufanyi promo, haufanyi promo ya tour wala ya media tour wala ya shows. Sasa alafu unalimbikiza nyimbo, maana yake ni kwamba unajipandikizia nyimbo na wakati ngoma zako kali tu ungezipa airtime, ungezipa nafasi, ungezipa gepu, zingefanya vizuri zaidi. Huo ndio ushauri wangu kwa Harmonize. Ila watu wataendelea kuziona ngoma zako za kawaida kwa sababu huzipi nafasi. Na kila kitu kina faida yake na hasara yake, au kila kitu kina maana yake. Mimi namuelewa Harmonize kwenye engo moja. Huenda Harmonize hajaziamini ngoma zake. Kila ngoma anayojua anaona ya kawaida, basi anaamua kuachia nyingine kwa sababu wimbo ni kama kamari. Msanii kuachia nyimbo ni kama anacheza kamari kwa mashabiki. Ni kama anabeti na mashabiki kwamba ngoja niachie nyimbo hii nione mapokezi yakoje. Nikiona mapokezi ya kawaida naachia nyingine mpaka nitakapopata hiti. Huenda pia hiyo ni kitu ambacho kinamsumbua Harmonize. Na nilishawahi kusema wasanii wengi wanasumbuliwa na hiti ambazo walishawahi kuzitoa. Harmonize kinachomsumbua ni hiti ambayo ameitoa, anaitafuta ile standard, anaitafuta ile level. Kwa mfano wimbo kama Single Again, hiyo ni hiti ya muda wote ya Harmonize. Single Again na miaka kadhaa kama miwili. So Harmonize anachotafuta ni kutafuta ngoma ambayo itafika level ya Single Again. Of course inawezekana nampa shida sana, na ndio maana kila baada ya muda naachia ngoma ili kutafuta standard ile. Kutafuta ngoma ni kama kubeti, ni beti ngoma gani italipuka, itakayolipuka ndo naifanyia promo. So I understand for Harmonize kwa ajili ya hiyo engo pia. Namuelewa Harmonize kwamba anatafuta ngoma ambayo itakuwa kubwa ili aifanyie promo sana, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kufanyia promo ngoma ya kawaida. Huenda yeye ameshaona ngoma zake za kawaida na anaogopa kufanya promo. One thing pia nilikiona kwa Harmonize imeandika washauri wasanii wafanye nyimbo ambazo zina ujumbe. Of course, ngoma ya Harmonize ina ujumbe mzuri kabisa naelezea, na nilimwona baadhi ya mashabiki wamereact baada ya hiyo kauli, wamesema wewe umeiga kwa ALIKIBA kwa sababu ALIKIBA katoa singeli yenye ujumbe ile ya ubuyu and stuff. Of course, singeli ya ALIKIBA ina ujumbe mzuri, maisha ya Uswahilini na nini. Of course hata Harmonize katoa ngoma ina ujumbe, sio kitu kibaya. Harmonize kagusia tu ushauri, hajasema yeye peke yake ndo anafanya nyimbo zenye ujumbe, kwa sababu hata yeye nyimbo zake za zamani zilikuwa za kawaida za singeli. Kafanya nyimbo, huenda akajirekebisha, kawashauri wasanii wenzake. Baadhi mashabiki wamereact, wewe ndio ALIKIBA kafanya nyimbo yenye ujumbe na wewe unajifanya na wewe unafanya. Unafikisha ujumbe kwa sababu unawafanya mashabiki wavutiwe na ngoma yako. Mimi siwezi kupingana na kauli ya Harmonize, ni kauli nzuri sana. So kitu ambacho nashauri pia management ya Harmonize ijaribu kuangalia kwenye upande wa promo. Msanii Harmonize hajatoka nje kufanya shows. Sio kwamba hajatoka nje kufanya shows, huenda tatizo pia ni management kutafuta fursa, kutafuta connection. So maana yake kama ametambulisha uongozi mpya, management mpya katika huu mwezi ambao Harmonize katoa ngoma tatu, lazima tungeona mabadiliko. Tangu atambulishe management mpya miezi karibia miwili au mitatu, hakuna changes kwa Harmonize. Still mpaka leo Harmonize anajaribu kuandika ovyo mitandaoni. Hiyo lazima tuzungumze. Msanii smart, msanii mkubwa, lazima uwe na uwezo wa kuchunga ndimi zako. Mara niko single, mara nini, still bado ule utoto wa Harmonize bado upo. Of course, mimi nilitegemea kuona changes kubwa sana kwa Harmonize. Of course, hata kwenye upande wa promo, hata kwenye upande wa shows, hata kwa namna ya mtiririko wa msanii wao kuachia kazi. Sijui target yao, ila mimi nashauri au naona tungeona mabadiliko makubwa sana baada ya Harmonize kutangaza management mpya. Ila mpaka sasa hivi mimi sijaona nini kimebadilika kwa Harmonize baada ya kutangaza management mpya. Labda mashabiki mnaweza mkaniambia, je, mabadiliko gani yametokea kwa Harmonize baada ya kutambulisha management mpya? Nini ambacho umeona ni changes? Kitu gani kimebadilika wewe umeona haya ni mabadiliko ya Harmonize baada ya kuleta uongozi mpya? Hilo ndio kitu ambacho lazima sisi tujaribu kukipigia kelele. Harmonize ni msanii mwenye potential. Ni msanii ambaye uandishi wake ni mkubwa sana. Akipata nafasi, akipata watu ambao wana uwezo wa kumdirect vizuri, maanake ni msanii ambaye anaweza akawa msanii mkubwa. Leo tusio tunaona msanii mmoja tu. Mimi huo ni ushauri wangu kwa Harmonize na uongozi wake. Harmonize ni msanii ambaye ameprove ana uwezo wa kuandika Kiingereza ngoma nzima, sio kudanki danki. Ngoma nzima ana uwezo wa kuandika Kiingereza, akaandika mashairi yanayoeleweka kwa Kiingereza. Maanake ni msanii ambaye kaprove nafasi yake ni kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Je, management ina play part gani? Kwa sababu sio kila kitu atafanya msanii. Kuna nafasi ya management ina play part gani? Ndio kitu ambacho mimi nilitarajia kukiona kwa Harmonize ni mabadiliko baada ya kutangaza management mpya.
Je, mabadiliko baada ya kutangaza uongozi mpya, mabadiliko yako wapi? Mimi ndio kitu ambacho nataka kuuliza. Harmonize umetolewa uongozi mpya. Je, uongozi una play part gani kwenye muziki wako? Hiyo ni swali langu la msingi sana, kwa sababu still uachiaji wa ngoma zako bado ni holela. Ngoma ndani ya wiki moja ngoma mbili umeshirikishwa huku, umetoa ya kwako, sijui target ni nini. Kwa mimi nataka kuona mabadiliko kwa Harmonize na management yake nzima. Hiyo ni story ya kwanza kuhusiana na Harmonize, na hayo ni maoni yangu kuhusu ngoma ya Harmonize mpya iliyotoka. Awekeze kwenye promo. Ngoma haiwezi kuwa kubwa kama ufanyi promo na achia ngoma unalimbikiza, tunalimbikiza. Haiwezi kuwa kubwa hata siku moja.